السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه التي تترى، وأتوب إليه وأستغفره سرا وجهرا، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أحاط بكل شيء خبرا، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أعلى الناس منزلة وقدرا وأوصلهم رحما وبرا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، baada ya utangulizi huu wa kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumtakia ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake, masahaba zake na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Hakika ni jambo la kumshukuru Allah Azza wa Jalla aliyetupa taufiki sisi wachache kati ya wengi kuhudhuria msikitini, lakini pia akatupa taufiki ya kukaa katika nyumba yake kwa ajili ya kusikiliza qala Allah qala Rasulullah. Hakika kikao hiki ni miongoni mwa vikao vya kheri vinavyohudhuriwa mpaka na malaika wa Allah Azza wa Jalla. Famajtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Watu wanapokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Azza wa Jalla, wanasoma kitabu cha Allah, wanakidurusu kitabu cha Allah, inakuwa ni sababu ya kuteremshiwa sakina itokayo kwa Allah, rahma itokayo kwa Allah, wanafinikwa na malaika wa Allah, na Allah Azza wa Jalla anawataja vizuri waja hao mbele ya malaika wake. Hajakula hasara, hajapoteza atakayekaa kwenye kikao cha kheri, cha dhikr, cha ilmu, hata kama hataelewa kile ambacho kinazungumzwa, hata kama hataelewa kile ambacho kinazungumzwa. Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, siku moja alikuwa anatoa darsa msikitini, darsa ya kawaida. Amezungumza, amezungumza, mwisho wa darsa akamuuliza kijana mmoja, afahimta, umeelewa? Kijana akasema ma fahimtu, hakuna nilichoelewa, sijaelewa kitu. Akamwambia, kama hujaelewa kwa nini umekuja sasa? Unapoteza time yako. Akamwambia, nimekuja ili nipate kheri zinazopatikana kwenye vikao vya elimu. Masha Allah, sijaelewa lakini najua vikao vya elimu ni vikao vya kheri, na mimi nimekuja ili nipate hiyo kheri. Hakika Allah Azza wa Jalla anao malaika wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalis dhikr, wanatafuta vikao vya dhikr. Wakiona vikao kama hivi wanaambiana halumu ila hajatikum, twendeni kwenye kile ambacho mnakitafuta. Mimi hufikiria sana mara nyingine nikakosa majibu, labda leo mtanisaidia. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha kana yaumul jum'a waqafat almalaikatu ala abwab almasajid fayaktubuna alawwal falawwal. Siku ya Ijumaa malaika wanasimama kwenye milango ya msikiti. Wakati watu wanakuja salati aljumaa, malaika wanasimama kwenye milango, fayaktubuna alawwal falawwal, wanaandika watu kwa ile time anayoingia. Huyu ameingia saatul ula fakannama qarraba badana wa hakadha. Anapoingia khatibu akapanda juu ya mimbar, tuyati suhuf, malaika wanafunika yale madaftari yao, wajalasat almalaikatu yastami'una adh-dhikr, na malaika wanakaa wanasikiliza khutbat aljumaa. Malaika wanahitaji nini kwenye khutbat aljumaa za kwetu sisi?
Sisi tunawafundisha kweli malaika ittaqullah, tuwaambie malaika sisi? Yaani binadamu unaweza kumnasihi nini malaika wa Allah? Sisi ambao tumejaa madhambi, ni wengi wa kukosea, tunawanasihi nini malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun? Naam, wanakaa wanasikiliza khutbah aljumaa. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii inaonyesha fadlu majalis alilm, fadhila za vikao vya elimu. Allah asitunyime khairi zinazopatikana kwenye vikao hivi. Ayuha alahibba, nilichokusudia kuzungumzia leo tadhkirul anam bisilati arham. Tukumbushane kidogo kuhusiana na umuhimu wa kuunga udugu. Umuhimu wa kuunga udugu. Miongoni mwa mambo adhimu tulioelekezwa na Uislamu kupitia maneno ya Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni silatur rahim, kuunganisha udugu, kuunganisha kizazi. Qala Allah tabaraka wa taala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba ila akhir al-aya. Wa'budu Allah, muabuduni Allah azza wa jalla, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, wafanyieni wema wazazi wenu wawili. Silatur rahim inaanzia kwa wazazi wawili. Wabidhil qurba, lakini pia jamaa zenu wa karibu, hawa nao pia ni kuwajali, muunganishe udugu uliopo baina yenu nyinyi na wao. Qala ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, wapeni jamaa zenu wa karibu haki zao, wapeni maskini haki zao, na wapita njia pia wapeni haki zao. Ni zipi haki za jamaa wako wa karibu? Antasilahum, kuwaunganisha, kuwajali, kuwa nao. Tunapozungumzia silatur rahim, tunazungumzia mtu kuwajali ndugu zake, iwe ni kwa upande wa baba yake au kwa upande wa mama yake. Upande wa baba yako una ammi zako, wajali hao, tambua kwamba ni sehemu katika kizazi chako. Upande wa mama yako una wajomba zako, una mama zako wadogo na wengine wanaofuata, hawa wote ni ndugu zako, unatakiwa uwajali kwa kila namna ya kumjali, kumsalimia, kumsaidia, kumtembelea, kumjulia hali, iwe namna ndogo au iwe namna kubwa. Ndiyo maana ya silatur rahim, kukiunganisha kizazi. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema katika hili, mafundisho yake mengi sana. Anasema Amru ibn Abdi Absa as-Sulami radiyallahu anhu, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi Makkah, nilikwenda kumtembelea Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa katika mji wa Makkah. Faqultu lahu, nikamwambia, ma anta, wewe ni nani? Qala ana nabiyyun, mimi ni mtume wa Allah azza wa jalla. Qala wama nabiyyun, nabii ni kitu gani? Mtume ni nani? Qala arsalani Allah, mimi nimetumilizwa na Allah azza wa jalla. Faqala wa bi ayi shay'in arsalak, Allah azza wa jalla amekutumiliza kwa jambo gani? Kwa kazi gani? Sikiliza jawabu la Mtume alayhi salatu wassalam. Qal arsalani bi silati al-arham wa kasri al-awthan wa an yuwahhada Allah la yushraku bihi shay'a. Allah azza wa jalla amenitumiliza kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza alilolitaja, arsalani bi silati al-arham, amenitumiliza ili niwaamrishe watu waunganishe udugu uliopo baina yao. Hiraql Malik Rum, wakati da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam inaenea duniani, habari za da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam ilifika kwa Hiraql mfalme wa Rum. Akatafuta katika mji wake kina nani waliokuwepo katika watu ambao ni wenyeji wa miji ile ya Uarabuni. Kweli wakati ule Abu Sufyan alikuwepo kimsafara na alikuwa bado hajaslimu. Akasema, nawaomba hao watu ikulu nije nizungumze nao kuhusiana na huyo mtume. Wakaja, Abu Sufyan akawa ndiyo msemaji mzungumzaji. Katika yale ambayo Hiraql aliwauliza hawa kuhusiana na mtume alayhi salatu wassalam, madha ya'murukum, aliwauliza maswali mengi, lakini aliwauliza pia anawaamrisha nini, anataka nini kwenu? Sikiliza jawabu la Abu Sufyan.
Akasema ya'muruna an na'budu Allaha wahdahu la nushriku bihi shay'a. Anachotuamrisha Muhammad, anatuamrisha tauhid, tumwabudu Allah azza wa jalla, tusimshirikishe na kitu chochote. Wayanhana amma kana ya'budu abauna, lakini pia anatukataza kufanya ibada zile za ushirikina walizokuwa wanafanya wazee wetu. Wayamuruna bisalati wasadaqati walafafi walwafai bilahdi wa adai lamana wasilati rahim. Akataja mambo kadhaa, anatuamrisha tuswali, tutoe sadaka, tutekeleze ahadi, tuwe waaminifu, lakini pia anatuamrisha tuwajali ndugu zetu. Mtume alayhi salatu wassalam siku yake ya kwanza anaingia katika mji wa Madina akiwa kwenye safari ya hijra kutoka Makka kuja Madina. Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu, huyu alikuwa msomi wa Kiyahudi, taban baadaye alikuja kuslimu. Anasema lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina injafala an-nasu qibala. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja katika mji wa Madina, watu walitoka kwa wingi kwenda kumlaki, kwenda kumpokea Mtume alayhi salatu wassalam. Wakawa wanasema qad qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jamani mtume amekuja, mtume amekuja. Abdullah ibn Salam akasema fajitu fi nnasi lianzur, na mimi nikaingia kwenye kundi la watu ili nimuone huyo Muhammad, nione atasema nini, amekuja na lipi, ni mtu aina gani. Qala falamma tabayyantu wajha sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtu au araftu annahu laysa biwajhi kadhab. Nilipomuona tu Muhammad uso wake nikajua mwenye sura hii hawezi kuwa muongo. Yani sura tu ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Abdullah ibn Salam, nilipoiona sura ya Mtume nikajua mtu huyu hawezi kuwa mtu muongo. Fakana awwala shay'in takallama bih, jambo la kwanza alilolisema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas afshu salama wa at'imu at'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, enezeni salamu, salimianeni kwa wingi sana, msichoke katika kusalimiana. Lisheni chakula wale wanaohitaji, wasilu al-arham, na unganisheni udugu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, swalini usiku watu wengine wakiwa wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia kwenye pepo ya Allah azza wa jalla kwa amani. Tunapozungumzia silatul rahim, tunazungumzia ibada ambayo manufaa yake ni makubwa fi dunya wal akhirah. Leo jamani, tunaishi katika zama ambazo ndugu hawajuani, ndugu hawasaidiani, ndugu hawajuliani hali. Una watoto wako, watoto wako wa kuwazaa hawajui baba zao, maami zao ni kina nani. Yeye ni wewe tu, na wewe una brothers wako watatu, sisters labda sita, lakini watoto wako wanakujua wewe tu, hawajui ammi zao, hawajui ammati zao. Mke wako, watoto wako wanamjua yeye tu kama mama yao mzazi, lakini mke wako ana ndugu zake wa kiume wanakuwa ni wajomba zake hawa watoto wajomba zao, wa kike wanakuwa na mazao wadogo, lakini wanayejua ni baba na mama. Na zama hizi tunazoishi, familia inaonekana baba, mama, watoto, khalas. Hivi inaweza ikapita miaka mingapi hujawakutanisha watoto wako na ndugu zao, wala hutaki wawajue maskini. Na siku hizi kuna propaganda imeenea kwamba hii dunia sio salama, usiruhusu watoto wako waende kwa mjomba yao, usiruhusu watoto wako waende kwa shangazi yao. Hii ni kukata udugu. Taallamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Anasema alayhi salatu wassalam, jifunzeni nasaba zenu ili mpate kuunganisha udugu wenu. Mwambie mtoto wako, huyu mjomba wako, mjomba ni mama, huyu babu yako, huyu hababa yako, huyu shangazi yako, ili na yeye apate fursa ya kuwajua ndugu zake, apate fursa ya kutekeleza ibada hii ya silatur rahim. Kwa hiyo ni ibada ambayo ina matunda mazuri fi dunya wal akhirah, ina faida nzuri fi dunya wal akhirah. Minha annaha tadfa'u biidhnillah nawaib ad-dahr wa tarfa'u biamri llah albalaya. Anayeunganisha udugu ni sababu ya Allah azza wa jalla kumuondoshea mabalaa mbalimbali. Hakika Mtume alayhi salatu wassalam, wahi wa kwanza aliyoteremshiwa alikuwa wapi? Gharu Hira. Aya tano za mwanzo katika suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Alivyoteremshiwa aya hizi akaondoka kwenye Gharu Hira akiwa ana hofu, ana uoga, ameshtuka. Akaenda kwa mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, anatetemeka alayhi salatu wassalam. Alipofika nyumbani akamwambia Bi Khadija, zammiluni zammiluni, nifinikeni, nimepata hofu mpaka nasikia baridi, nifinikeni angalau roho yangu na nafsi yangu itulie. Baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kumweleza Bi Khadija kile kilichotokea fi ghari Hira, Bi Khadija akamwambia usiogope, usihofu, abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abada. Mimi naamini hiyo ni taarifa njema, hilo tukio ni tukio zuri, wallahi la yukhzika Allahu abada. Na hapa kwa jina la Allah, Allah azza wa jalla hawezi kukuacha wewe au kukufanyia mambo mabaya. Kwa nini? Fa wallahi innaka latasilu rahim. Jambo la kwanza akamweleza Muhammadi mazuri yako. La kwanza, innaka latasilu rahim, wewe unawajali ndugu zako, unaunganisha udugu baina yako na ndugu zako. Watasduqu alhaditha watahmilu alkal wataksibu alma'dum wataqri adh-dhif watu'inu ala nawaib alhaq. Akataja mambo mengine mbalimbali katika yale mazuri yaliyokuwa yanafanywa na Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kupewa utume. Akasema Bi Khadija, mazuri haya ni sababu ya wewe kulindwa na Allah azza wa jalla na mabalaa mbalimbali. La kwanza, silatur rahim. Aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba watu wanaounganisha udugu miongoni mwa kheri wanazopewa na Allah azza wa jalla, inawezekana wakawa wachache, lakini kwa kule kuungana kwao linatokea jambo Allah anawafanyia wepesi, wanalimaliza wenyewe. Utampigia mjomba, utampigia shangazi, utampigia nani. Mara nyingine hata kama ni aibu, hamtaaibika kwa watu, mtamaliza wenyewe kama familia. Lakini kama uko peke yako, kuwa na uwezo utakavyokuwa. Binadamu hajawahi kujitosheleza yeye mwenyewe, anahitajia watu wa kuwa karibu naye. Mnapokuwa ndugu mko pamoja, kuna mambo yenu mnaweza mkayamaliza kama ndugu, aibu zenu zisiende nje. Ikitokea leo umeumwa, mke wako labda ameumwa, tujalie nyote wawili mnaumwa, mke anaumwa, mume anaumwa. Mara nyingi wanaotuhudumia sisi marafiki zetu tu, kwamba huko hospitali wanaokuja kujulia hali marafiki zako. Inawezekana aibu zako kwenye maradhi yako wakaziona rafiki zako. Hivi aibu ikionekana na rafiki ni sawa na aibu hiyo ikaonekana na ndugu. Ndugu hawezi kutoa aibu yako abadan, kwa sababu aibu yako ni yake, lakini rafiki anaweza kutoa hiyo aibu. Ndio maana kwenye kuosha maiti wanaotangulizwa ni ndugu wa huyo maiti, ndivyo ama sivyo? Kwa nini? Kwa sababu kwenye kuosha maiti watu wanaona vitu vingi ambavyo wakati wa uhai wa maiti ilikuwa hamwezi kuviona. Kwa hiyo ndugu atamfichia hiyo aibu, tofauti na mtu baki bana. Inawezekana ameingia mtu hana ukaribu na wewe, ameona aibu, akija huku mtaani, jamani, da yule jamaa si mchezo bana, ana 1 2 3 4 5, umeshakufa, ndio aibu zako zinajulikana. Kuna kadhia ilitokea katika mji wa Madina wakati wa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra. Inaelezwa sana hii kadhia kuwa kuna mwanamke mmoja alienda kumuosha maiti wa kike. Wakati anamuosha, taban maiti amestiriwa, mkono ndo unapita. Akafika kumsafisha sehemu zake za siri. Alipogusa zile sehemu za siri akasema, inaonekana maiti huyu jinsi hapa palivyo alikuwa mzinifu sana. Ule mkono ukaganda pale pale. Watu subiri maiti, subiri maiti, toweni tuvishe sanda. Kumbe mwoshaji ameganda. Umepita muda mrefu watu kuingia, mushkila. Tunafanyaje sasa? Wakaitwa wanazuoni hawa hawa watoe fatwa. Wengine wakasema tukate huu mkono ubaki kwa maiti tukamzike na huu mkono wa mtu aliye hai. Lakini alipokuja Imam Malik rahimahullahu ta'ala Akamuuliza yule mwanamke, kwani wakati unaosha ulipofika hapa ulisemaje? Akaambia, nilisema huyu mwanamke atakuwa mzinifu sana, sio kwa staili hii. Inaonekana alikuwa mzinifu wakati wa uhai wake. Akasema hii ni qadhfu, hapa umemsingizia, lazima tusimamishe hadd alqadhf, upigwe bakora. Akapigwa bakora, ilipotimia ile bakora ya mwisho ule mkono ukaondoka. Ikapatikana kauli la yufta wa Malikun fil Madina, hakuna mtu wa kutoa fatwa alimamu Malik akiwa yupo katika mji wa Madina. Alhasil min hadhihi alqissa, ndugu, ni rahisi sana kufichiana aibu kuliko aibu hizi zikionekana na watu baki. Kwenye jinsia moja, utaratibu wa sheria, mwanamke anaoshwa na wanawake wenzake akifariki, si ndio? Mwanamme anaoshwa na wanaume wenzake, lakini inafaa kwa mume kumuosha mke, inafaa kwa mke kumuosha mume. Hivi mke anaweza kutoa aibu za mume wake? Aibu gani ambayo hajaiona wakati wa uhai? Au mume anaweza kutoa aibu za mke wake? Abadan. Kwa hiyo ashahid min hadha alkalam, tunapounganisha udugu, miongoni mwa matunda mazuri, Allah azza wa jalla anatuondoshea mabalaa na majanga mbalimbali kama tulivyoona kwenye maneno ya Bi Khadija radhiallahu anha. Lakini aidan min thamarati silati rahim, miongoni mwa matunda ya kuunganisha udugu ni bastu rizq wa barakatul umr. Allah anatukunjulia kwenye riziki na anatubariki kwenye umri. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima, yoyote ambaye atapenda akunjuliwe kwenye riziki yake, aongezewe kwenye umri wake, basi awajali ndugu zake, aunganishe kizazi. Kama unapenda kukunjuliwa kwenye riziki, nani hapendi kukunjuliwa? Sote tunapenda tuwe na riziki nyingi. Na kama unapenda Allah azza wa jalla akuongezee kwenye umri wako, wamesema baadhi ya wanazuoni, hii ni kuongezewa kwa maana halisi ya kuongezewa ala dhahiri alhadith, pamoja na kuwa ajali zimeandikwa, lakini katika yaliyoandikwa ni pamoja na haya kwamba huyu akiunganisha udugu tunamuongezea katika maisha yake. Japo wapo waliosema maana ya kuongezewa umri ni kubarikiwa katika umri wako, wallahu aalam. Lakini kama unapenda ukunjuliwe kwenye riziki yako, uongezewe kwenye umri wako, basi wajali ndugu zako. Tunapozungumzia silatur rahim, number 1 ni baba na mama, thumma alladhina ba'dahum ala al-aqrab fal-aqrab, wanaingia wazazi wako wawili, kisha wanaofuata upande wa baba na wanaofuata upande wa mama. Tunalelewa katika malezi ambayo kidogo mtihani. Unaweza ukakuta kijana amelelewa amemili sana upande wa mama yake, kwenye likizo atakwenda kuwatembelea hao, wakiwa na shida atawasaidia hao, upande wa baba amewasahau. Na kuna mwingine amemili upande wa baba yake, ammi zake atawasaidia, shangazi zake atawasaidia, lakini upande wa mama yake hana habari nao. Hapana, hawa ni ndugu na hawa ni ndugu, hawa wamekuunganisha kupitia baba yako na hawa wamekuunganisha kupitia mama yako. Kwa hiyo mlango wa kwanza wa silatur rahim ni kuwajali wazazi wako kila kisha wale wanaofuata. Aliwahi kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, man haqqu nnasi bihusni sahabati, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu ana haki zaidi ya kufanyiwa wema na mimi? Mtume akamjibu yule bwana akamwambia, ummak, mama yako. Akauliza kisha nani? Akamwambia kisha mama yako. Kwa mara ya tatu kisha nani? Kisha mama yako. Akauliza kwa mara ya nne kisha nani? Akaambiwa kwa mara ya nne anayefuata ni baba yako. Wallahi ni hatari kuona mtu hawajali ndugu zake, lakini ni hatari zaidi kama mtu hawajali wazazi wake. Wallahi hii ni laana. Na leo tunaishi katika zama ambazo nasallallahu salama jamani, wazazi wanadhalilishwa na watoto wao, watoto hawawajali wazazi wao, watoto hawana muda na wazazi wao. Na katika madhambi ambayo malipo yake ni ya haraka sana ni kuvunja udugu. Malipo yake yanaanza katika dunia hii hii.
Kama wewe huwajali wazazi wako, watoto wako pale ambapo utahitajia msaada wao, na wao pia hawatakujali. Jamani, si ndio sisi? Mimi sijajua Kenya, lakini Tanzania tuna hii staili. Ndugu yako anakupigia simu, bana, nakuja kukutembelea, nitakaa huko wiki. Wanamwambia ngoja nikaongee na wife. Mnafanyaga hiyo pia huko? Ngoja nikaongee kwanza na bibi yangu nimsikilize atasemaje. Na wanawake hawa imekuwa ni sababu kubwa ya wanaume kukata udugu na ndugu zao. Wife bana, brother anataka kuja, atakuwepo hapa siku mbili tatu. Na wewe bana, nani atamhudumia brother yako? Mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Basi baadaye utampigia brother, bana, wife kidogo hayuko poa, tutapanga next time inshallah. Mara nyingine hata wazazi wetu tunapata tabu wakija katika nyumba zetu kwa sababu ya wake zetu. Jamani, si inatokea mama yako anakuja nyumbani kwako, amekaa wiki moja tu, ni kesi kati ya mama yako na mke wako. Mama anasema hivi, mke anasema hivi. Inawezekana mpaka mama akaondoka kwa sababu ya kero za mke wako. Haya yapo. Lakini Muislamu unatakiwa kujua kwamba mama hana mbadala, baba hana mbadala. Ni bora upoteze chochote, usipoteze baba wala mama. Kwa hiyo katika matunda ya kuunganisha udugu ni Allah kutukunjulia katika riziki na kutubariki kadhalika katika umri. Aidan silatu rahim sababun limahabbati alahli, kuunganisha udugu ni sababu ya hawa ndugu kupendana. Haya ameyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa inna silata arrahim mahabbatun fil ahli mathratun fil mal. Jifunzeni nasaba zenu, wajueni ndugu zenu ili mupate kuunganisha udugu, kwani hakika silatu rahim mahabbatun fil ahli, kuwajali ndugu ni sababu ya kupatikana upendo baina ya ndugu. Mathratun fil mali ni sababu ya mali kuongezeka. Mansaatun fil athari ni sababu ya kuongezewa katika umri. Mtume alayhi salatu wassalam amewagawa watu kwenye kuunganisha udugu sehemu tatu. Mtu wa kwanza anaitwa alwasil, mtu wa pili anaitwa almukafi, mtu wa tatu anaitwa alqati. Alwasil ni yule mtu ambaye anawajali ndugu zake hata kama ndugu hawamjali, anawasaidia ndugu zake hata kama ndugu hawamsaidii, anawajulia hali ndugu zake hata kama ndugu hawana muda naye. Huyu ndiye yupo daraja ya juu zaidi, na ni wachache sana kati yetu tuliofikia hiyo daraja. Unawafanyia ihsan ndugu zako, wao hawana muda na wewe. Wakipata shida wanakupigia simu, unawasaidia. Ukipata shida hata simu yako hawapokei. Lakini unatakiwa kuendelea hivyo hivyo. Hii ni nafasi ya juu sana katika silatul rahim. Na kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, inna li qaraba, ewe Mtume wa Allah, mimi nina ndugu, asiluhum wa yaqta'uni, najaribu kuwa nao karibu, wao wanajitenga na mimi. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, nawafanyia mambo mazuri, wao wananifanyia mambo mabaya. Wa ahlum anhum wa yajhaluna alayya, mimi nakuwa mpole kwao, lakini wao kwangu wanakuwa wagumu sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul mal, kama ulivyosema ndivyo ilivyo, uko kwenye nafasi nzuri sana, ni kama vile unawalisha majivu ya moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik, na Allah azza wa jalla ataendelea kuwa na wewe madamu hiyo ndiyo hali yako, bimaana unafanya vizuri. Usiache kuwafanyia ihsan eti kwa sababu wao hawakufanyia ihsan, hapana. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza ambaye yuko daraja ya juu sana. Mtu wa pili anaitwa almukafi. Almukafi huyu ni mlipaji, akifanyiwa wema anafanya wema, asipofanyiwa wema na yeye anaacha. Huyu sio mbaya kwa mbali, Imani yake ni ya kati na kati. Yule ambaye ni taabani zaidi, alqati', ni yule ambaye amekata kabisa udugu. Ndugu wamfanyie mema watakavyomfanyia yeye, wana hana habari nao. Na zaidi ya hapo anaweza akamwambia msijipendekeze bana, wakati sina pesa nilikuwa siwajui, nimepata pesa ndio kila mtu anakuja, mimi shangazi yako, mimi mjomba wako, mimi nani yako. Hapana, wakati mimi napambana mlikuwa wapi? Si yanatokea hayo? Wakati unapambana unabeba magunia ya viazi, hakuna anayekujua, lakini Allah amekufungulia maisha yako yamekuwa mazuri. Mara kaja huyu, mnakutana, bwana, unamjua mimi na mama yako 1 2 3 4 5, bandika bandua, jumlisha toa. Kwa hiyo mimi mjomba wako mimi. Anakuja mwingine, mimi na baba yako 1 2 3 4 5, kwa hiyo mimi ami yako. Sema alhamdulillah. Kama mali yako imekuwa ni sababu ya Allah kukuletea ndugu zako, wafanyie wema hawa ndugu zako, itafute pepo ya Allah kupitia hawa ndugu zako. Kwa hiyo alwasil ndio daraja ya juu, almukafi kati na kati hapo, lakini alqati' huyu fi nari jahannam. Qala alayhi salatu wassalam, la yadkhulu aljannata qati'u rahim, hataingia peponi yoyote ambaye anakata udugu baina yake na ndugu zake. Haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuunganisha udugu ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Anasimulia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu dhanban adhiman, mimi nimefanya dhambi kubwa sana, fahal li min tauba, je, naweza kutubia? Bwana mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, hal laka min ummin, unaye mama yako? Qala la, yule bwana akasema hapana, mama tayari ameshafariki. Qala hal laka min khala, unaye mama yako mdogo? Qala na'am, yule bwana akasema mama mdogo naye. Qala fabirraha, bwana mtume akamwambia nenda kamfanyie wema mama yako mdogo, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Wakati tunaishi na hawa ndugu zetu na kujaribu kuwafanyia wema na kuunganisha udugu baina yetu na ndugu zetu, lazima tutambue ndugu yako ni binadamu kama ambavyo na wewe pia ni binadamu. Unatakiwa kuwa na moyo wa subra. Anapokukosea usimkate, hata anapokutaja vibaya endelea kuwa naye karibu. Inaweza ikatokea hii kweli, kuna ndugu unawafanyia ihsan lakini hawaelewi kabisa. Yamkini wewe Allah anakufungulia katika hii dunia, kuna ndugu zako hawana kitu, unaona jamani, hii kweli ni aibu, Allah amenipa ndugu zangu hawana kitu. Brother, hebu njoo, unaweza kufanya kazi gani? 1 2 3. Unahitaji kiasi gani? Labda 200,000 pesa ya Kenya. Hii hapa 200,000. Brother yako umempa ile 200,000, amekwenda Nairobi, amespendi, amekula starehe, ndani ya wiki amemaliza. Anarudi tena mtaani anazurura. Watu wakimwona, bana, yule si brother yake fulani, mbona kachoka namna ile? Wakati brother yake ana pesa. Na inawezekana akiulizwa, wewe bana, mbona humwambii brother yako akusaidie? Ah, brother hamna kitu bana. Yeye na familia yake na mke wake wala hana habari na sisi. Wapo hawa kwenye familia au hawapo? Anaona ATM yake ni brother yake. Unajaribu kumtoa kimaisha, kumbe yeye anapata ile fursa kwa ajili ya kwenda kutumbua, kwa ajili ya kwenda kutumia. Usichoke kumsaidia. Waarabu wanasema amfuka minka wa inkana ajda, pua yako ni yako hata kama imekatwa. Au kuna mtu ataondoa pua yake kwa sababu ina tundu moja, na pua yangu imebaki tundu moja, wacha niondoe yote. Au sikio langu limekatika kidogo, nimetoka vibaya, wacha nikate lote. Hilo ni sikio lako na hiyo ni pua yako. Hivyo ndivyo ambavyo Allah amekujalia. Kwa hiyo ndugu zako ndio ndugu zako, utafanyaje kama hawaelewi? Ndio mtihani uliopewa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo lazima uwajali ndugu zako kwa namna yoyote. Usiwe ni mwepesi kulipiza visasi na kususa kuacha kuwasaidia ndugu zako eti kwa sababu labda hao ndugu zako hawathamani au hawathamini ihsani unaowafanyia au hawakutaji kwa kheri mbele ya watu wengine. Hapana, kuwa na roho ya kusamehe. Endelea kuwafanyia ihsan na wema ndugu zako, hata kama wanakutaja vibaya, wanakufanyia mabaya. Mzee Yaqub alayhi salam, baba yake Nabiullah Yusuf, Kwenye historia iliyotajwa ndani ya Qur'an fi surati Yusuf kuna mambo mengi sana ya kuzingatia na kujifunza katika maisha yetu ya kijamii haya. Nabiyullah Yaqub katika watu waliomkosea ni watoto wake. Nabiyullah Yusuf katika watu waliomkosea sana ni hawa ndugu zake. Walimchukua wakamtumbukiza kwenye kisima, ikawa ni sababu ya kuuzwa, kuwa mtumwa, kufungwa jela. Imepita miaka kadhaa, ile siku amekuja kukutana wakajuana, kumbe wewe ndio Yusuf. Mimi ndio Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Samahani sana Yusuf, tumekufanyia mabaya tuliyokufanyia, tusamehe. Yeye aliwaambia la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yusuf alisamehe na mzee Yaqub kadhalika alisamehe, pamoja na kero zote hizo walizowafanyia. Wamemkosea Nabiullah Yusuf, wamemkosea Nabiullah Yaqub, lakini hao ndio ndugu zake na hao ndio watoto wake. Kwa hiyo samehe, endelea kufanya wema, endelea kufanya ihsan. Na kusamehe huku hapakuwa kwa hawa tu, bali hata ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kumsamehe kila aliyemkosea, haijalishi ni ndugu au si ndugu, lakini hasa tunazungumzia kwa ndugu. Mtume alikuwa na kifua kipana sana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika vitu alivyokuwa anathamini ni pamoja na udugu. Ndugu wamkosee watakavyomkosea, anajua hawa ni ndugu zake, pamoja na uchache wao anawasamehe, maisha yao ya kawaida yanaendelea. Kwa hiyo na wewe Muislamu unao ndugu zako wanakukosea mara nyingine, wanakukwaza mara nyingine, lakini ndio ndugu zako. Kaa nao vizuri, zungumza nao vizuri, wasamehe, maisha yaweze kuendelea. Kuna vitu hakuna atakayekufanyia zaidi ya ndugu zako. Kwa hiyo wathamini ndugu hata kama wao hawakuthamini, wajali ndugu zako hata kama wao hawakujali. Haya ndio maelekezo na ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, katika watu ambao walikuwa hawapendezi kwenye jamii ya wema waliotangulia ni mtu ambaye hawajali ndugu zake. Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kumuhusia Mamun ibn Mahran, akamwambia la tusadiq qati'a rahim fa inna Allah la'anahu fi al-Qur'ani marratayn, usisuhubiane na mtu ambaye hawajali ndugu zake, kwani huyu mtu amelaaniwa na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an mara mbili. Allah kamlani qati'ur rahim, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Ndio maana wakaharamishiwa wale ambao wanakata uzazi kuingia janna, wale ambao wanakata udugu ni haramu kwao kuingia janna. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, thalathatun la yadkhuluna aljanna, kuna watu wa aina tatu hawataingia peponi: mudminul khamri, mlevi yule wa kudumu, mraibu wa ulevi, qati'u rahim, na yule ambaye anakata udugu, wa musaddiqun bisihri, lakini yule ambaye anaamini uchawi. Hawa watatu hawataingia peponi. Mmoja kati ya hao qati'u rahim, ni mtu anayekata udugu, ujamaa baina yake na ndugu zake. Tuwe na tahadhari. Mara nyingine neema unayopewa unaweza ukahisi ni sababu ya wewe kujitenga, lakini kila neema uliyopewa ifanye kuwa ni fursa ya kuwa karibu zaidi na ndugu zako. Allah amekupa mali, tumia fursa hiyo ya mali kuwa karibu na ndugu zako. Allah amekupa cheo, tumia fursa ya cheo kuwa karibu na ndugu zako. Inasemekana kisa muhzina, kijana mmoja ambaye Allah alimfungulia katika milango ya dunia, amesoma akafika elimu ya juu, akawa tajiri mkubwa sana. Lakini bahati mama yake mzazi alikuwa chongo, ana jicho moja. Hakuwa anampenda mama yake hata kidogo, kiasi ya kwamba hakutaka ofisini kwake watu wajue kuwa yule mwanamke ni mama yake mzazi. Hakutaka kabisa.
Siku moja mama yake alikwenda ofisini, akamwambia sekretari, mwambie bosi wako yuko mama fulani hapa ambaye ni mama yake mzazi. Yule kijana akatoka akamkemea sana yule mama, akamwambia sina mama kama wewe, siwezi kuwa na mama kama wewe ambaye ni chongo, una jicho moja, ondoka hapa ofisini na usije tena. Ile kiburi cha uwezo na pesa alichokipata. Kweli yule mama akaondoka. Amerudi nyumbani kwake akaumwa muda mrefu sana. Karibu na kifo chake akaandika ujumbe. Alafu akawaambia majirani, kama nitafariki naomba hii barua mumpelekee kijana fulani. Kweli yule mama akafariki, watu wakazika. Ile barua akapelekewa yule kijana. Alipofungua ile barua, barua inasomeka hivi kwa mukhtasar: mwanangu, najua katika vitu vilivyokufanya usinipende ni pamoja na muonekano wangu. Nina jicho moja peke yake, lakini sija kueleza historia ya mimi kuwa na jicho moja. Wakati nakuzaa wewe mwanangu, ulikuwa na jicho moja peke yake, na jamii ilikuwa imekutenga sana, inakunyanyasa sana, inakuona mtoto wa tofauti. Nikaona kwa nini mwanangu waishi maisha ya tabu ya kutengwa. Mimi nikakubali kujitolea, nikafanyiwa operation, nitolewe jicho moja kama linaweza kupandikizwa kwako. Nikatolewa jicho moja, ukapandikiziwa wewe, ukawa na macho mawili unaona. Kwa hiyo huu ubaya wangu nimejitolea kwa sababu ya uzuri wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yule kijana ndo anakuja kusikitika, subhanallah, kumbe mama amekuwa na jicho moja kwa sababu yangu. Lakini wapi tena, mama yupo au hayupo? Mama hayupo, hakuna kitu anaweza kufanya, muda tayari umeshapita. Kwa hiyo nafasi uliopewa kama ni ya uwezo, itumie fursa hiyo kuwajali ndugu zako. Kama Allah Azza wa Jalla amekupa nafasi ya ilmu, itumie pia nafasi hiyo ya ilmu kuwa karibu na ndugu zako. Hakika huu ni mlango wa kheri mkubwa ambao wengi katika zama hizi wameghafilika nao. Wallahi tunaishi katika zama ambazo ndugu hana habari na ndugu zake, hawajali si kwa hili wala lile, wala hataki kuwajua. Waislamu tubadilike. Hii ni hazina kubwa miongoni mwa hazina tulizoachiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwajali ndugu zetu kwa maana ya kuwajali. Bi Asma bintu Abi Bakr Siddiq radhiallahu anha alitembelewa na mama yake, akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, inna ummi atatni wa hiya raghiba afasiluha, mama yangu amekuja akiwa anataraji mimi nimfanyie wema, nimfanyie ihsan. Je, nimfanyie hizo ihsan? Bwana Mtume akamwambia, sili ummaki, mfanyie ihsani mama yako. Haya yanatajwa kwa yule mzazi ambaye si Muislamu kabisa. Yamkini baadhi yetu tuna mtihani huo. Wewe ni Muislamu, mzazi wako sio Muislamu. Wewe ni Muislamu, baba yako au mama yako si Muislamu. Hivi hakuna sehemu katika mlango wa ihsan kumfanyia mzazi wako? Wachilia mbali mzazi, hata ndugu yako. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja alimletea Mtume alayhi salatu wasalam vazi la hariri. Bwana Mtume akamwambia, hadha libasu man la khalaqa la, hili ni vazi la wale ambao hawana fungu siku ya Kiyama. Wanaume hatutakiwi kuvaa hariri. Lakini baadaye Mtume akampa zawadi Umar ibn al-Khattab vazi la hariri. Ya Rasulullah, hili vazi nalifanya nini mimi? Akamwambia, utampa zawadi ndugu yako fulani ambaye si Muislamu. Ajabu sana, utampa zawadi ndugu yako fulani ambaye si Muislamu. Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu aliposlimu, mama yake alisimama kidete, alimkalia hapa kwamba mwanangu, acha hiyo dini ya Muhammad, au mimi mama yako nitaacha kula siku mbili tatu nne mpaka nifariki, ili watu waseme Saadi kamuua mama yake. Mama yule amekaa siku ya kwanza hajala, mtu mzima maskini, njaa imempiga vizuri. Siku ya pili pia hajala, amedhofika sana. Saadi akamfuata mamake, mama ye, ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi wewe una nafsi moja tu, lau ungelikuwa na nafsi 100 inatoka moja moja, nisingeacha hii dini ya Muhammad. Kwa hiyo ukiamua kula, ukiamua wacha kula, hii dini siwezi kuiacha.
Katika tukio hili Allah Azza wa Jalla akateremsha aya zinazotoa mwongozo. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Wazazi wako wakikutaka ufanye jambo ambalo Allah halipendi usifanye, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao katika hii dunia kwa wema. Aya hizi ziliteremka kuhusiana na wazazi wa Saad ibn Abi Waqqas ambao hawakuwa Waislamu. Allah akamwambia Saad, wewe kutokuwatii wazazi wako kwenye kuiacha dini ya Muhammad ni sawa kabisa, lakini endelea kuishi nao kwa wema kwa sababu hao ni wazazi wako. Ndio maana katika wema kwa wazazi wetu, na hii inaingia kwenye silatul rahim, mtu hana mamlaka ya kubadilisha jina la babake abadan. Inawezekana mtu hakuwa Muislamu, akislimu akiwa anataka kubadilisha jina anabadilisha jina lake tu. Anaruhusiwa kubadilisha jina la mzazi? Abadan. Nafasi yake ni kubwa. Unaweza ukaitwa Ismaili John, Abdallah Paulo, au hatuna hayo majina? Inawezekana usema hii Abdallah Paulo mbona haijakaa vizuri, lakini Paulo ndo baba yako, ashakuzaa, huna baba mwingine wewe. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Kwa hiyo alhasil min hadha alkalam ayuha alahibba ni kuendelea kuhimizana, tuwajali ndugu zetu, tuwe karibu na ndugu zetu. Haya ndio maelekezo ya sheria kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah atupe tawfiki kwenye hili na kwenye kila ambalo linamridhisha Allah azza wa jalla. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.